Kazi na poleni na majukumu. Naitwa Victoria Benson Swebe, mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Kyela. Ni muda mrefu sasa, ni kama mwezi mmoja tangia tumefanya uchaguzi wetu wa serikali za mitaa, ambapo kama mwenyekiti sikusema jambo lolote. Nilinyamaza kimya, sio kwamba nilikuwa sina maneno ya kusema. Nilinyamaza kimya, kwanza nilikuwa nasubiria tamko la chama taifa. Baada ya tamko, nami nilipata shida kama binadamu kwenye familia yangu, nilipata misiba na ugonjwa. Lakini leo nimepata nafasi ya kuonana na nyinyi waandishi wa habari ili tuongee kidogo kuhusu uchaguzi uliopita, kwa sababu tutaendelea uchaguzi mkubwa wa mwaka huu 2025. Niseme kabisa kitu cha kwanza, ninamshukuru Mungu aliyetupa uzima na pumzi tunayoongelea sasa. Kitu cha pili, ninawashukuru wanachama wote, viongozi wangu wa kata, watawi na misingi ambao walienda kuandaa uchaguzi kwa gharama zao na kusimamia na kufuata taratibu zote ambazo tuliambiwa na wasimamizi wa chaguzi. Tulifanya kilichofanyika na nyie waandishi wa habari mnakijua. Kwanza mwanzo uchaguzi huu uliingilia kwenye uandikishaji. Kuandikisha tu wapiga kura watakaochagua viongozi wao wa serikali za mitaa na ambao ni watu watakaoishi nao, ni watu ambao wanawafahamu kwenye jamii zao ili wakawasimamie. Kulitokea sintofahamu ambayo haivumiliki. Walianza kuandikisha wanafunzi, walianza kuwabeba watoto mashuleni kwenda kuandikisha hata ambao sio wakazi. Maana mtu ametoka Iringa, Songea, wapi amekuja kusoma Kyela, anabebwa anaenda kujiandikisha. Lakini tulipiga kelele, nyie mnajua kila kitu kilikuwa tunakitolea taarifa kwa wakati. Tulipiga kelele kwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi na wasimamizi wa uchaguzi, hawakusikia kelele zetu. Tukaenda hivyo hivyo kwenye chaguzi. Kwenye chaguzi tukaendelea, lakini na penyewe kila tukipiga kelele kwenye vituo wanasema tunalifanyia kazi, tunalifanyia kazi, tunalifanyia kazi. Tumefanya uchaguzi. Hatukusita kwa sababu tuliamua kufanya uchaguzi hata kama waliwakata wenye viti wote wakibakiza watatu, chama kilisema tunaingia kwenye uchaguzi vivyo hivyo. Tumeingia kwenye uchaguzi, ndugu zanguni, nina vitu vitatu ambavyo sijawahi kuona tangia nikiwa mwana Chadema. Sasa nina mwaka wa 29 kwenye Chadema. Sijawahi kuona tangia nizaliwe. Walianza kwa kuwakamata viongozi wangu wa Bujonde, Ngonga na sehemu nyingine, wakaweka roka ambao ni wagombea. Baada ya kuwashughulikia wale watu kwenda kuwafuatilia kwenye vituo vya polisi, kituko cha kwanza nilichokutana nacho ni pesa ambazo walikuwa wanagawiwa askari zimejaa briefcase. Nina ushahidi, nimeenda na watu, niko na vijana wangu ambao walikuwa wamenisindikiza kwenda kuongea na OCD ili awachie wagombea wakashiriki uchaguzi. Na unaona kila askari anapewa 200,000. Nilisema kama kucheka, nikamwambia OCD, kama uchaguzi wa serikali za mitaa askari wanapewa hela hivi, hatuendi kufanya uchaguzi, tunaenda kuwasindikiza, lakini katendeni haki. Akasema hizi ni posho za kawaida, watu wakitoka mbali na Kyela lazima walipwe. Nilikubaliana nalo. Kituko cha pili, akiona sehemu Chadema tunashinda, alikuwa anaingia anafanya fujo sana. Yule dada ni mwanamke mwenzangu, namuonea huruma kwa sababu alinitamkia maneno ambayo ni kituko cha tatu, nitawaeleza hapo mbele. Alikuwa anakuja anaanza kuwasogeza watu ambao wanafikiri ni CCM ili wapate kura, lakini kumbe hao CCM wamebadilika, wanataka kuipa Chadema kura. Alifanya vituko vya kutosha, vituo ambavyo nimemuona live ni Ipinda. Ipinda nadhani aliwekeza nguvu zote kwamba afanye kila anachokizania. Alikuwa anaingia kwenye vituo, anaingia kwa maneno ya kashfa ya kudhalilisha watu ili tu wakose mudi ya kuchagua wanaowataka. Lakini nilimsihi kwamba wewe ni mwanamke mwenzangu halafu ni kiongozi, tufanye uchaguzi wa haki, wakachaguliwa watu wanaotakiwa. Alisema sisi tumeteuliwa, hatujachaguliwa kama nyinyi. Nikiacha mkishinda Chadema hutanipa ajira wewe. Anasema kwa kujiachia. Akasema sisi tumechaguliwa, mimi mkuu wa wilaya das tumeteuliwa na Mheshimiwa Rais. Mimi nilikuwa mwanasheria eti. Kwa hiyo sitaona hizo habari zenu za kusema mnapiga kelele eti mimi nitaziogopa. Nimeteuliwa Sanyia hamwezi kunipa kazi. Kumbe wale walioteuliwa na rais watatumiza, watatupiga, watafanya chochote kwa sababu wanahisi uteuzi wao unaweza kukoma pale wasipomfurahisha rais. Lakini rais ni rais wote. Mimi leo naongea hapa, rais yangu ni Samia Suluhu Hassan. Lakini kama watu wanakaa kuharibu vitu vya msingi kwa sababu ya kusema wamfurahishe rais kwa sababu amewateua, mimi nasema demokrasia hamna na Watanzania ni wafungwa watarajiwa. Lakini itoshe tena kusema kingine kilichotushangaza kama chama, sehemu ambapo tumeshinda, wanajua kabisa tumeshinda, wanabeba boksi za matokeo, wanasema tunaenda kumalizia kuhesabu halmashauri, ambapo hakuna wakala wa chama chochote. Na wale watu ambao walihisi wenyewe wameshinda, wakiona si Chadema tumeshinda, waliwatangazia redioni, waliwatangazia kwenye vijiwe, hawakuwatangazia sehemu tulipopigia kura. Wamefanya hivyo Ngana, wamefanya pale Kasumuru mjini, wamefanya Ipinda, vituo vyote ambavyo tumeshinda, na walimuita mgombea wetu kwamba ni Freemason kwa sababu walihesabu kura mpaka walichoka. Tumehesabu kura mpaka saa 11 alfajiri. Walivyoona wameshindwa, wakabeba maboksi wakaingiza kwenye gari, tukaambulia mabomu. Wakajichagua wenyewe, wameenda kuchoma ofisi zao za chama ili ionekane Chadema tumechoma. Lakini mpaka leo wenye viti ambao wameshinda hawakuwatangaza kwenye vituo vyetu kama tulivyozoea. Waliwatangazia kwenye redio Kyela FM, K4 FM na hizo na vyombo vingine vya habari ambavyo wanavitumia. Kwa hiyo mimi niseme kama kweli tunahitaji demokrasia kwenye nchi, basi uchaguzi wa 2025 tupate tume huru, tupate katiba mpya. Ni washauri viongozi wangu wa chama taifa kwamba kama hatukupata hivyo vitu, mimi binafsi kuingia kwenye uchaguzi ni sawa na kujitekenya, halafu tunacheka wenyewe. Tunapoteza muda, tunapoteza pesa zetu, tunaumiza watu. Uchaguzi wa serikali za mitaa, watu wanakatwa shingo, wanauawa, watu wanapigwa risasi. Alafu leo tunasema tena 25 hii 2025 tuingie kwenye uchaguzi kwenda kuua watu wetu. Haikubaliki. Kwa hiyo mimi niwatie moyo viongozi wangu wote wa kata zote 33 za wilaya ya Kyela. Nasema hivi, sisi kama Chadema hatutafanya maendeleo yoyote kwenye hii serikali ya wenye viti waliowateua wanaowataka wenyewe, kwa sababu ni Tanzania nzima. Na hili tamko sio la Victoria Benson Swebo, ni tamko la chama taifa la mwenyekiti wangu Freeman Aikael Mbowe aliyetamka siku alivyoongea na vyombo vya habari kutoa tamko letu rasmi kwamba sisi kama chama hatuko tayari kushirikiana na wana CCM na wanachadema wowote watakaonisikia. Hii ndio sauti ya mwenyekiti. Sikusema muda mrefu, nilinyamaza. Hatutashirikiana nao kufanya maendeleo yoyote. Hatutachangishwa hela tena. Tutashirikiana nao kwenye sherehe, tutashirikiana nao kwenye misiba, lakini kwenye hela zinazohusu serikali tunaomba Samia Suluhu Hassan, kwa sababu aliwaambia aliowateua kwamba waweke wenye viti wanaowataka waje watuletee hela, tutawasaidia kupanga bajeti, tutawasaidia kufanya maendeleo, kwa sababu Chadema ni chama cha demokrasia na maendeleo, na tunapenda maendeleo na tunaratibu maendeleo na tunahubiri maendeleo. Tutafanya maendeleo kwa kutumia hela za serikali kuu ambaye amewatuma watu wake waje watufanyie fujo kwenye chaguzi. Walijifanya ni wema, wanasimamia vizuri uandikishaji, wanakuja hata kama kuna sehemu wanaona hapajakaa sawa, wanajidai wanatubembeleza, kumbe nia yao ni ovu. Kwa sababu huwezi kuniambia leo eti Kyela nzima haina mwenyekiti wa kitongoji. Halmashauri ya mji mdogo ilikuwa ya Chadema miaka yote, na nyinyi wenyewe mnaiona Chadema tukiwa kwenye mikutano tukifanya chochote, na watu walijiandikisha. Na kitu kingine walichofanya hii serikali ya CCM, kumbe baada ya kumaliza sisi kuandikisha, walichukua vitabu kwa watendaji wakawapa vyama vya siasa, wakachukua majina yao, kwa sababu mtu yeyote akitafuta mtu anayemtaka alikuwa anapiga kitabu, walipiga picha vitabu vyao, wakawa wana majina na namba, wana uhakika wa uchaguzi. Karatasi zingine wakazififisha ili watu washindwe kuona majina yao. Kwa hiyo mtu anaenda kwenye kituo cha kupiga kura haoni jina lake. Wamefanya hivyo kupongezana, wameenda kuweka sherehe Palazzo na watendaji wote na wasimamizi wote, kwa eti wanajipongeza wameshinda. Umeshinda kwenye uchaguzi gani? Umeshinda kwenye uchaguzi upi? Hawana hofu hata ya Mungu kidogo.
Hawamwogopi hata Mungu kwamba siku moja wanaweza kupata shida. Jamani, haya mambo wanayoyafanya watakuja kulipwa kwenye vizazi vyao, kwa sababu kama wewe unaona huwezi kufanya uchaguzi, watu wasimchague mtu anamtaka, usiitishe uchaguzi. Wanatupotezea muda, wanatupotezea kila kitu, tunabaki tunateseka. Wengine wanaacha watoto nyumbani, wako bize na chama, wanaacha kazi zao muhimu, wako bize. Wengine wameshindwa hata kuandaa mashamba kwa sababu tu kwenda kuwasimamia wananchi wao. Lakini unafika muda wa kuchagua wanayemtaka, wanamleta wanaomtaka wenyewe. Kwa kweli kama chama tumesikitika sana. Kama serikali haitaona hili, kama hawatakubaliana na vyama vingine kuleta tume huru na katiba mpya, watangaze, waseme kabisa tunataka chama kiwe kimoja, iwe CCM, ili watu wasihangaike. Tunduma amemuua mtu, wamemuua kijana mmoja alikuwa anaitwa Steve, wamemfuata viongozi wa CCM nyumbani kwake kumkata mapanga. Huu uchaguzi wa serikali za mitaa. Haya, kwenye uchaguzi mkuu sio utaua watu wengi sana. Na sisi hatutaki mtu auawe tena, hatutaki mtu apotee tena. Kama kutekwa, tumeshatekwa sana, tumeshauawa sana. Wamemuua mzee Ali Kibao ili tu kuja kututia hofu kwenye hizi chaguzi. Maana unamkuta mtu mchana kwenye basi, unampiga, unamuua, unamwagia tindikali. Ni mwanadamu, ni mtu kama wewe. Alafu leo mkuu wa nchi anasema mnasikitika sana kuuawa kwa Kibao. Mbona sehemu nyingi watu wanauawa? Tupo tunasikiliza, tupo tunaona. Wachungaji wameona, mashehe wameona, maaskofu wameona, wamekemea, wamesema penye kukemea wamekemea, hatuwezi kukataa. Kuna watu ambao wanashabikia ujinga, lakini kuna watu wana hofu ya Mungu wamekemea sana. Wachungaji wameongea sana, lakini serikali haisikii. Wanaongea maaskofu, lakini serikali haisikii. Sasa ni nani atakayekuja kuongea leo akasikilika? Na maana aje malaika kutoka mbinguni labda ndo atasikilizwa. Kwa hiyo sisi hatuwezi kwenda tena kujitekenya na kucheka wenyewe. Tumechoka, tumevumilia, tumechoka. Mimi binafsi kama mwenyekiti wa chama nasema ninawashauri viongozi wangu wakuu, tunaenda kwenye uchaguzi mkuu wa taifa, na kama kukipatikana bado viongozi watakaochaguliwa tena, I say hatutaingia kwenye uchaguzi bila.